Karibuni sana katika hii video ya siku ya leo, Team Safeguarding. Asanteni sana for the love. God bless you. Siku ya leo we are humbled to have a woman of God, a mother, a wife, a daughter of somebody, but zaidi ya yote a motivator, an inspirational individual.
Yes.
So we are hosting none other but Lucy Nyawira wa Kamotho, yule ambaye anakuaga na Ministry of Hope. So karibu sana Lucy katika Team Safeguarding, na ningependa hata kabla nikukaribishe, nikaribishe watu wote wa Lucy Nyawira Ministry of Hope, pia msikie mko home huku ndani ya Team Safeguarding. God bless you. So Nyawira, karibu sana and introduce yourself to Team Safeguarding.
Yes. Thank you so much, Mr. Safeguarding Watoto CEO, again for inviting me another day to come and talk to your people. First of all, I appreciate watu wali come up the way I didn't expect to the other video when we were talking about breastfeeding.
Yes. Yes.
May God bless them so much. And once again, I say thank you.
Yes.
Yes, ni mimi wenyu Nyawira wa Kamotho. Na mimi sitawahi acha kuwa Nyawira wa Kamotho mpaka sasa ninunuliwe, ndio nitachange nikuwe sasa wa ile ya Kikamba,
Yes. Ile pande ile ingine.
ile ya ile pande ingine.
God bless you so much. So katika hii video ya siku ya leo, najua kuna experience ulipitia ambaye it's not one of the best experiences that children or young people ama hata young adults wanafaa kupitishiwa because it's an experience that like no other. And I think my people mmeweza kuona ako ka small clip kamepimia hapo, ile ambaye Lucy aliweza kuchukua na Tuko.
Yes.
I think it was Lynn Ngugi when she was in Tuko.
Yes.
Hapo ambapo alikuwa anaongea kuhusu hizo what he went through. So but in this video today tuko one on one na Lucy na ataweza kutuongelesha. So ningependa you be attentive guys and you listen. Ni kwa nini tunafanya hii video siku ya leo? Tunafanya hii video kwa sababu ninataka wewe kama mama, wewe kama baba, uhakikishe ya kwamba mtoto wako hataenda jela.
Yes.
Uhakikishe ya kwamba mtoto wako hatapitia ndani ya mambo ambaye yatafanya akuwe mentally, prison sio pahali ambapo panapendekeza, sio pahali pa watoto ama pahali pa youth, no. So Lucy, ongea na sisi tafadhali, ili u encourage a mother, u encourage a father, u encourage a youth, u encourage families about your experience. So to start with, ni nini ilifanya uende jela?
Thank you, Safeguarding, for that question. I have never been asked about such question. Eh? Ni ile tu ninapeana story napitia juu. But ile ambayo ilifanya niende huko sababu niliwekelewa mimi na my brother Augustine Mahianyo mwenye mnamuita Nyanyo ati tumepoison mtoto wa Tabitha. Sorry to bring her here, people may not know her, but that's sijui ni mtaji niseme ni stepmother ama niseme nini, but maybe people can understand, eh?
Okay.
Kasema tumepoison one of nani, hawezi kuwa stepmother sababu ajazaa na baba yangu. Ni yule mama ambaye amekuja akaingililia, aliingilia boma ya mama ikaharibika.
Wife wa baba yako.
Akasema tumepoison mtoto ambaye hakuwa mtoto wa baba yangu, alikuwa bwana mwingine.
Okay.
So akasema tumempoison. Nyanyo ndio alianza kwanza kupigwa mapigo, ndio akasema juu ya kupigwa na kuwekelewa gun kwa mguu na polisi, ndio akubali. Akasema ni Nyawira ananileteanga poison from school na pe mtoto.
So wait, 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 wait. Eti aliwekelewa nini? Huyu unaongea kuhusu Nyanyo sasa Augustine. Eti aliwekelewa nini?
Aliwekelewa with too much pressure, akaambiwa step huyo Tabitha akasema ati ni Nyanyo huwa ana poison mtoto yake yule wa mwisho. Naye Nyanyo kujitoa kwa ile ngori, his youth tunasemanga ngori, kujitoa kwa ile shida. Nyanyo said that I'm the one who brings the poison from school because I was schooling in a certain college.
Okay.
Nimesomea hospitality, I have my certificate, usinione hapa, mimi ni mpishi bora.
Congratulations, congratulations.
Yes, so akasema ni mimi namleteanga ile poison. Hapo ndio tulienda kwanza cell before tuende jail. Na hapo sasa ndio tulianza sasa safari.
Okay.
So mlichukuliwa na polisi, mlishikwa nyumbani ama mlitolewa wapi?
Nyanyo ndo alikuwa nyumbani. People know, they know my story. Because of the love ya my father iliondoka safeguarding. Mimi kama the daughter nilianza kuona mapenzi ya my dad imeisha na ninaenda shule huku nje, nimeanza kuonyeshwa mapenzi ingine, so nilishikana na kijana hapo nikapata mimba. Nilipo realize niko na mimba safeguarding, nilianza kuogopa nyumbani sababu ya ile mateso ilikuwa kule na yule mama. So nikiwa kule nikaogopa kwenda nyumbani, so I started sleeping at my friend's house, a place called in Thika, a place called Mokereti. Akanihost, nikamwambia vile niko na mimba, naogopa kuenda nyumbani nisipigwe. Na, alikuwa anajua hiyo story. Huyu mama anaweza niambia, hata anaweza nipiga nitoe ile ball. So nilianza kukosa kuenda nyumbani. Little did I know that na huko nyumbani nyanyo anapigwa mapigo mabaya akiambiwa ni yeye amepoison Elias. You know, this woman, the baby has started kifafa. The boy alikuwa anakauka, and because she didn't want my father to realize what was happening, now she started saying that we are poisoning his son. But yule kijana alikuanga na shida ya kukauka mwili, ile kifafa, ile I don't know in English venye mnaita. So nyanyo akapigwa akiambiwa ni yeye, sababu walikuwa wanalala nyanyo na huyo kijana. Sasa huyo mama akaanza kusema ni yeye amepoison. So nyanyo alipopigwa, mi sikuwa naenda nyumbani juu nimeogopa, nimerealize niko na mimba. So nyanyo akipigwa pale safeguarding, ndio sasa yeye alipigwa, akarudi akachukuliwa, akapelekwa cell wa kwanza. Yeye alitolewa nyumbani na my dad na yule mama wakaenda kule cell kwa police station. Akaingizwa ndani ya cell, wacha ya watoto, ya watu wakubwa. And you know there is a big difference between a cell and a jail.
Sana sana.
Na mimi sasa nimekosa kwenda nyumbani. So the trick they used, we were having a practicals, ile ya kupika. So nikiwa kule practicals, because natoka kwa rafiki yangu naenda kufanya practicals, ndio nikaambiwa na secretary ninaitwa. Nikaona ni baba yangu pale na yule mama. My mentality, I didn't, mi nilifikiria baba yangu amekuja kuniuliza ni kwa nini sikujangi nyumbani, kuna shida gani? Little did I know my dad that day had a Suzuki. Little did I know nachukuliwa safeguarding, kumbe napelekwa police station. Na my father alitumia gari yake akani, mimi sasa niko na wasiwasi, huyu mama ananiambia, namuuliza kwani kuna shida gani? Huyu mama ananiambia wacha kwanza tufike, wacha tufike, reke tukinye. Na hapa mbele kuna watu wawili wanakaa uso ngumu. Mimi niliona gari imeingizwa police station
So wewe ulichukuliwa na gari ya baba yako na baba yako ndiye alikuwa anaendesha gari na huyu bibi yake na watu wengine wawili.
kutoka shule. Yes, yes, yes.
Hawa ni mapolisi ama ni?
Sasa si ndio nirealize ni mapolisi sababu hawako na uniform.
Okay.
Mimi nilidhani ni wale watu wa kijiji wanakuja kunikujia sababu siendangi nyumbani safeguarding. Mimi nikapelekwa police station
Ulipelekwa police station gani?
ya Thika, iko Thika ya Makongeni police station.
Okay.
Nikaenda nikakalishwa chini. Bado mentality yangu inaniambia nimeletwa nishikishwe ndio niseme ni kwa nini mimi siendangi nyumbani. Una understand eh?
Yes.
Na ukumbuke when I did that the first love ilikuwa imetoka, so nilitafuta love huku nje.
Ni kweli.
So ndio nikaketishwa chini, nikaambiwa na polisi ako hapo anaitwa Madam Rebecca, akakuja akaniambia kuna mambo ati unaendanga nyumbani? Nikamwambia hapana, siendangi nyumbani. Akaniuliza reason ni nini, nikamwambia niko na reasons zangu, sikuwa nataka kuambia hata mimi nipimie pimie nione ni nini sasa wanataka. Ndio huyu mama akaniambia, ulipotoka kule nyumbani uliacha kama umefanyia nini watoto? You know that question is very weird.
Kweli ni kweli.
Nikawauliza nimewafanyia nini watoto? Mimi hakuna kitu nimefanyia watoto. Akaniambia no, hukutoka kule kama umepoison watoto, huku poison Elias. You know poisoning a 3 months, almost a 4 months baby like Micah Bruce, can he survive or she?
It's a bit hard.
So ni mimi, yeah, it's a bit hard.
Poison is
So mimi nikakataa na nikakataa, nikamwambia mimi I have my reason. I didn't tell them. Mimi nikakufa na jambo langu, nikamwambia I have my reason kwa nini nitoka nyumbani. Na mimi hakuna mtoto nimepoison. Let me tell you, safeguarding. Akaniambia kaa hapa ungoje. Ukweli umesemwa na Augustine Mahianyu.
Your brother now, your younger brother.
My brother alienda akafunguliwa cell. Mtoto wetu amekuja na maalama. Maalama imejaa kwa mwili. Mtoto wetu amewekwa baridi. Akakuja akaniambia, si Nyawira, wewe ndio uliniletea poison, ni poison Elias. Mimi hata hiyo jambo ikunishtua kama kuona my brother the way he looked like. All the scars. Nikaambia Rebecca, rudisha huyu mtoto. Na mimi hakuna mtoto tumepoison.
Sasa hizi scars zilikuwa zimetoka wapi? Ni za kupigwa, ni za kufinywa?
Za kuchapwa, alikuwa anachapwa, Mahianyu alikuwa anachapwa, ananyongwa na waya.
Waya.
Ndio my brother akiamua kusema story yake safeguard. That's why Mahianyu doesn't like talking about it. Because he becomes too emotion, and in the process of saying the story, he always asks God why.
Kweli.
So he doesn't, so sometimes hata ni sisi tunasema. So Nyanyo akarudishwa, mimi nikasema hakuna mtoto tulipoison mimi na Mahianyu, tukakataa na hilo jambo. Na hapo ndio Rebecca alisema enda cell, mtajua, walikuwa wanaturushia harsh words, mtajua kupoison mtoto, nyinyi mtaishi jela milele. So the woman would come.
So kabla hujaendelea, kwa nini huyu officer Rebecca, I don't know position yake huko Makongeni, kwa nini huyu Rebecca alikataa kuwasikiliza wewe na Nyanyo awasikilize wakiwa baba yako na huyu bibi yake hawaiko?
He was just an
Why were you not given that chance to be listened to?
You know, kumbe little did you know, Tabitha alikuwa anaenda anasema ati yeye ni mama yetu. Yes, so ndio tulikuja kujua kotini, juu bado hatujafika kotini. So Rebecca hakuwa anataka kutusikiliza. Because this is Kenya, now you know. Yes.
So mlitolewa hapo mkapelekwa jela.
So Sasa kutoka hapo ndio tukapelekwa kotini juu nimekataa. I remember huyu mama anarudi kuniambia nikubali. Ati nifunguliwe. Anataka kuprove my dad us sisi ni wabaya. Nikakataa na nikakataa. Rebecca akanifungia seli ya wamama. Akakuja akaniambia na niuliza, so niambie reason kwa nini? Nikamwambia sikuambii. Mimi kama ni sasa nilikauka nikasema kama ni kotini wacha tuende hiyo kotini. Mimi hakuna mtoto nimepoison. So they were threatening me there that nitaishi milele prison, nitajua kutaka kuua mtoto ni kusema nini. Na usiku ilipofika nilipanda pale juu. Nikaita my brother Augustine. Don't forget that I am pregnant. Naelekea 3 months, 4 months pregnant. Lakini haikuwa imeshoot sababu ya mashida, kukonda and all that.
Ulikuwa umewaambia uko pregnant?
No, I didn't tell them. Nilikataa. Alijaribu, huyo polisi alijaribu kuniuliza kwa nini, nikakataa, sikuambia. So usiku niliita Nyanyo pale, Nyanyo na yeye akapanda. He was very happy to see me. I remember one thing that I told Mahianyu ni ati, brother yangu niko na wewe. Usijaribu kukubali kitu ambayo unajua sisi hatujafanya. Hata tukipelekwa kotini hata nini. Na Nyanyo anataka tu kunipea story mingi, nikamwambia bro ngoja. Wewe bora kwanza usikubali tumepoison mtoto. Hata kama ni kulala ndani, wacha tulale ndani, lakini Mungu mwenyewe anajua. Hapo ndio tulikaa from Friday. You can imagine Friday, Saturday, Sunday na hiyo baridi yote. On Monday sasa tukachukuliwa na gari ya polisi, trrrr, babangu akiwa huko ametufuata mpaka sasa kotini. Na hapo kotini sasa ndio watu wanaitwa sasa, kesi yetu ikafika. Nyawira and Mahianyu tukasimama kwa mbao
So ni Thika? Kotini Thika.
kotini Thika. Tukasimama kwa mbao, baba yangu ako pale ile side na huyo mama na mimi na Mahianyu tuko hapa. Na hapo ndio sasa wakaanza kusema ya kesi yenyu ni kupoison mtoto, mnakubali ama mnakataa? Nikakataa.
Tabitha alipoanza kuongea akaanza kusema, "These are my children" and all that. Mimi nikaanza kuinua mkono nionekane ile hujui anything to do with court, unainua tu mkono safeguarding. Judge hakuniuliza kitu, but ali understand. You know, these people have learned even inaitangwa physiology hiyo.
Wana understand gestures na body language na hizi vitu zote.
Ninamaanisha nini? Ndio akaita my father Mr. Kamotho akamuuliza, "Is this, huyu ni mama ya hawa watoto?" Ndio my dad akasema, Is like a
Is like their mother, kwa sababu ni bibi yangu.
hapo ndio hapo ndio Hapo is like a mother. Sisi ni kama mother, is like a mother to us. Hapa ndio judge akajua huyu ni kitu inaitwa step mother, lakini hawa ni watoto wangu, ndio Mr. Kamotho akasema. So tukaitiwa probation officer.
Ni kweli.
Probation officer akauliza, hawa watoto wako na mama yako uhai? Sisi tunatingisha kichwa hivi. Ndio probation officer akaambiwa, utafuta watoto wa mama ya hawa watoto, lakini nyinyi, huyu ataenda Kirigiti kwa watoto Mahianyu because alikuwa almost 12 13 years na huko, na mimi Nyawira nitapelekwa pale prison rumande hadi ile wakati mama yao atapatikana. Hii kesi ndio itakuwa sasa retrieved.
Remand ulipelekwa wapi?
Nilipelekwa pale Thika, hiyo Thika prison hiyo ya women. So nikapanda gari, kuna hiyo lori tunapanda, tutaki kuachana na Mahianyu. Hapo ndio my brother Nyanyu aliniambia venye alikuwa anachapwa and akakuwa na peace, akaniambia, "Lucy, aki mimi venye nilikuwa nimechapwa nilikuwa karibu kukubali, lakini mi ni wewe tu." Ananiambia, "Mi ni wewe tu, niliona tu niseme ndio hii kesi tu iniondokee, niache kuchapwa sana." Jina Nyawira tu ikakuja. Nikamwambia, haina wasi my brother, hata uliniokolea sana sababu nilitoka kwa kitu kubwa sana, although I didn't tell him because alikuwa mdogo, sikutaka kumwambia niko na mimba.
Ni kweli.
So hapo safeguarding ndio nikaenda sasa Thika prison.
Na Mahianyu akaenda huko Kirigiti.
Nyanyuka kaenda, oh, Kirigiti ilikuwa mbali. Nilikuwa na wasiwasi hata nikiwa kwa gari nimekashikilia tu hivi, sababu sasa nikaa tumeanza kutenganishwa, ni kulia tu, tunalia, tunaliliana. Nikashuka, wababa wakashuka, na yeye peke yake, alikuwa peke yake mtoto, akapelekwa hadi Kirigiti.
That is a sad story. Ni kitu ambaye leo reason ya kufanya hii video ni kwa sababu tunataka uongeleshe wa mama na wa baba, familia, youth kuhusu challenges. So but kabla tufike hapo, ningependa kusema as a safeguarding officer, pole sana for that experience and especially for your brother ambaye alikuwa mdogo.
Thank you.
So watu wangu, tunaona Nyawira Lucy wa Kamotho anaendelea kufanya what mothers do, which is kuwapatia chakula. She has no problem breastfeeding mtoto wake wakati tuko live kwa kamera, and this is why we did the first video. Na tafadhali kama hauja watch the first video ile ambayo tuliongea kuhusu breastfeeding, this is the link. Tafadhali kwenda watch hiyo video and utasikia yale mambo tuliongea pale kuhusu breastfeeding, the importance of breastfeeding na mambo yote ambayo yanasaidia mtoto sana. This is why unaona Lucy ako very comfortable hata tukiwa live kwa kamera, ni sawa, ni lazima anaendelea kufanya what she does as a mother, which is something we commend. Sisi Team Safeguarding tunasema maziwa ya mama ya bamba, it is the best food that the child can get, and that is why tuna advocate, we are pro breastfeeding, na tunauliza kila mama yeyote ambaye anaweza kunyonyesha watoto wake afanye hivyo tafadhali bila kuogopa, and breastfeeding must not be sexualized. I'm going to say this again as a safeguarding officer, breastfeeding must not be sexualized. Breastfeeding ni nourishment. Yeah? Na wanaume tafadhali, ama hata wanawake, do not see it as kitu sexual. No, it is nourishment. It is kupatia mtoto chakula chake. And that is why we respect mothers so much, because if you and I were not breastfed ama hatungeangaliliwa na mama zetu, we would not be here today.
So of course tunaendelea na hii story ambaye ni nzito sana ya kusikia how Nyawira and her younger brother Augustine walipitia wakati walienda prison. So Nyawira, tungependa kujua from you first hand because wewe umekuwa huko prison ndani. How ulisikia namna gani? Ulisikia namna gani wakati sasa umeona milango ya prison imefunguliwa na umewekwa huko ndani? Hebu tuambie, how did you feel?
You know, first things here outside kunaongewangwa mambo mingi sana safeguarding ya kuhusu prison. Huko kuna bullying, huko kuna there is a lot that ukiona milango imefunguliwa sasa unaona sasa ni wewe. First of all, I didn't take it that serious until nilipofika pale sasa after mlango nimeshuka nikifikiria hao bado watanichekesha. Mimi one thing safeguarding nilishtuka, people know already nini nimekuleta huko.
Already they know.
Already they know. Hawa watu, another thing that made me nione he, huku si kwetu. Nilifika unaingizwa kwa kanyumba mkiwa mama wote, unaambiwa utoe nguo zote. Zote.
Ubaki uchi.
Ubaki nui.
Okay. I hope msikilizaji unaendelea kusikia this.
Unapewa ile nguo ya prison. Hauna anything, so ujue hata hapo another disadvantage ni ati ufungi hata titi lako ufungi. Na huku chini hauvai.
Hakuna panti?
Wewe na nguo yako.
We Nyawira, hebu ngoja, unatuambia sasa ukienda huko kwa prison ukitoa nguo zako unabaki bila panti na bra.
Yes. Ni wewe na mwili yako. Mi hapo ndo nilitolea kitambaa safeguarding. Hapo nilienda kusema niĩ ndĩ wa gĩthomo, mimi ni wa ile kanisa ya, nikaambiwa wewe ni wa ile kanisa na unataka kuua watoto. Hebu toa hiyo kitambaa.
Kwani ulikuwa Mokorino?
Si nilikuwa Mokorino, si nilikuwa kwa my dad, umesahau?
Okay.
So hapo ndio nilitoa kitambaa. Uzuri nywele yangu imeishi kuwa ya makamasi, it was so good. The only disadvantage ni cheke juu ya kufunga kitambaa sana hapa safeguarding. Hapa nilikuanga mweupe.
Nywele imeisha. Oh God, we shouldn't be laughing.
Nilikuanga mweupe. Hapo sasa ukiangalia unaona kama ni watu wawili. But another thing, nilipoingia huko kila mtu anajua safeguarding ni nini imepeleka huko. So kitu ingine another yenye iliniaffect sana.
Just before we continue, thank you for breastfeeding that child.
Yes.
Thank you for nourishing that child.
Thank you.
Thank you for showing mothers out there in the world that breastfeeding is not kitu ambaye inafaa kuogopwa. You can breastfeed anywhere at any time because huyo mtoto anaitisha hivyo and that is what it's all about.
That's
So well done you. Yeah, continue.
Kitu ingine ilini affect ni kuona sasa watu wanajua, alafu watu wameanza ni kama kukucriticize. Aka kasichana pia karembo kanakaa model. Unajua nimetoa kitambaa, nywele yangu ni kubwa somehow na ni ya makamasi. Sasa pia aka ka model kameshikiwa nini? So even that one ni kama kukua criticized.
So mentally or psychologically, how did hii kitu ilikuaffect aje kwa mawazo, kwa fikira?
Kwa mawazo ilini affect in a big way, kwa sababu sasa nilianza kushindwa huku ni wapi, hakuna watu wangu.
Ni kweli.
Siwezi ongea na mtu yoyote vile nina feel.
Uko ndeve.
Siwezi ongea na mtu yoyote vile ninataka.
Ehe. Hauvai panty.
Ni mimi tu.
Honestly, we shouldn't be laughing at this. So psychologically wewe unaona umezoea kukaa kama msichana, uko na bra, uko na panty, huku umeambiwa utoe.
We, unasikia tu ni hewa hewa hewa.
Hii kitu
Juu nguo ni ile ya kuvalisha once. So it affected me mentally vibaya sana safeguarding.
And pia kuangalia watu, wewe unaona wewe si criminal, but hawa watu pia wewe unaanza kuwa judge the same way wanakuona, watu wamejazana. It felt so uncomfortable.
Okay, how about physically? Physically mlikuwa namna gani? Kuna challenges ulipitia kule za either watu kukubully ama kukuchapa ama chakula hakuna? How was it physically?
We, wacha nikwambie, safeguarding, physically nashangaa sasa watu wananiona aje nimevaa hii nguo, na sasa unajua nastaki kuambia watu pia niko na mimba, ujue sikuwa nimeshasema.
Ni kweli.
Alafu pia chakula kule. Let me tell you, safeguarding, siku ya kwanza nilipoona venye watu wanaserviwa chakula, ilikuwa ni ugali alafu mboga moja piece kubwa, cabbage piece kubwa na supu. Siku ya kwanza sikukula. Wai! Wacha nikwambie, safeguarding, in 2 days nilikuwa nategemea wenye wanaingia hivi nikule kukula.
Ni kwa sababu ya njaa.
Unajua kwanza unasahau uko si kwenyu.
So ngoja kidogo. So wakati pale ukifanya ile video na Lynn, wakati ulikuwa unalia unasema, "Daddy, nilikuwa natafuta mtu wa kuja kuniona." So this is now the mental torture, the psychological and the physical aspect of challenges zile unapitia pale ndani ya jela.
Yes, actually I was waiting a lot. Mimi unajua bado tuko huku, mentality inaniambia niko. By the way, I tried to call my dad there. He didn't pick up. Nikajaribu kuita yule kijana ambaye alifanya maneno, achukui simu, ni kwa umbali tu.
So hii ni maneno ya ball.
Yes. So nikakuwa niko so affected, but nilikuwa nakaa peke yangu. One nani ndo alikuja, one polisi tu ndo alikuja, anaitwa Madam Judy. Huyo ni kama ni Mungu alimuingia, cause ni alinitia nguvu sana. Cause people didn't want me. Nilikwambia ukifika pale watu washajua umeshikiwa nini.
So,
Watu hawataki wakisikia kwanza ni poisoning, wanaona we huyu ni mtu wa kuua. Huyo ndio alikuja akakuwa anani encourage, akaniambia tu ukikosa mama yako akikosekana, mimi mwenyewe nitalipa wakili nikutoe kwa hii shida. So you get affected because you don't have anyone to talk to, or unakaanga ukingoja. So kama mtu akuji sasa inakudamage kule.
Kabisa.
Wacha nikwambie, safeguarding, kule hata unaweza kuwa unaweza ruka kichwa ukuwe wazimu, sababu ni wewe na watu wenye haujui, ni wewe na mawazo yako. Hata unapanga mipango, unaangalia hizo walls, unaona kaa unaweza ruka tena, unaona masoja hapa huko, unaweza gonjekea huko.
So tukuulize sasa, wakati of course ulipelekwa kwa cell na umesema mlikuwa mnakaa wengi kwa cell ama ulikuwa unakaa kwa cell yako peke yako?
Kwa cell ile ya police hawashikangwi wengi, na wakipelekwa kotini pale pale kotini wengi wao wanakuanga ni wenye wameshikwa wale wa usiku, kurandaranda usiku. So wakipelekwa kotini wanatolewa na charges tudogo, kufagia huko. Sasa mimi nimepelekwa na kupoison. Hiyo ndo inafanya niende pale remand, hizi mavitu kubwa kubwa. Remand sasa ndio kuna watu wengi sana. Even when we were sleeping tulikuwa tunalala hivi.
Kwa hivyo haukuwa kwa rumu yako peke yako?
Ai, huko ni wewe na watu. Na wacha nikuambie, mimi mambo yenye nimepitia hiyo prison, naweza advise watu wasiwaipeleka watoto wao. Juu ukilala hivi, ukitaka kuamka kujipendua ni hadi uamke usimame ndio ukuje safeguarding wajipenduanga hivi pale ni ujipendue. So unaamka hata side moja imeganda, sababu watu ni wengi na mattresses ni kidogo kidogo sana. Hata mattress unaweza uziwa prison.
Okay. So hivyo kuna watu wanafanya biashara huko prison.
Za wanaume si wanafanya biashara huko huko, wanaume ndio wanakipata.
Lakini nyinyi mlikuwa separate na wanaume, right?
Yeah, we were separate with wanaume, of course.
Okay, what are the challenges zile ambazo ulipitia huko? Kuna mambo ya kama bullying. Unajua kuna kuanga na hizi notion watu wanasemanga msichana ukienda huko kwa prison unaweza kufanyiwa mambo zingine, watu wanaweza kuwa na tabia mbaya na nini. Kuna experience kama hiyo wewe ulipitia?
Mimi sikupitia sana, but the challenges is that you feel alone. You want to talk to someone. You want to tell someone that this is what happened. This is I didn't do this. Pale hata unaweza msahau Mwenyezi Mungu sababu unaona ni kama ni amekuingiza pale. Now you start kujiuliza na kuuliza Mungu wako maswali mingi. Pale when you are alone, jua sasa everything, if you feel alone, pale huna mtu yoyote. Chakula nayo safeguarding. Another challenge. Sababu tulikuwa tunakunywa six uji ile ya white. Ikibahatisha leo iko na sukari sawa, ikikosa kubahatisha ina sukari, kunyweni hivyo juu ya njaa.
Kaende.
Mnakula lunch saa 4.
Saa 4.
Yeah, that's a prison. Lazima mfunzwe funzo. Saa 9 ndio mnakula supper. Sasa ujue kutoka saa 9 hadi 6. Pale hata utakonda.
Sasa wacha niulize swali kwa sababu najua kuna watu ambaye watauliza kwa nini ukifika huko unatolewa bra na unatolewa panti, unapatiwa hii nguo moja?
One, it's because of uniformity. Pale ni kama shule, that is what people say. Na ni kama funzo. Another thing, hii bra anaweza jitumia kujiua.
Indeed. This is the reason.
Unaweza pata usiku Lucy alijihang. Hata kasuruali kako na blada,
Umejihang na panti ama na bra. Kaswa, ehe.
kako na blada.
Right. So this is the reason.
Alafu pia unaweza kuwa umeficha ficha simu, masim card huko, unaweza kuwa umeficha ficha hata drugs.
Okay, so that is why unatolewa panti na unatolewa bra ili for safety and security purposes of wale watu ambao wanafanya kufanya self harm ama what we call unataka kufanya suicide.
Unajua ukiingia kwanza pale huwa haikuhit in the first time, kwa sababu unaona kama unaweza toka kesho. Cause mimi nilistay for 1 month and 2 weeks before my mom apatikane.
So that is 6 weeks
Yes.
for something that you did not do.
So pale something that I did not do, sijawahi fikiria and I never thought I could be there.
Right. Okay.
Pale ni wewe uko mtoto. You had asked me how old I were. I was only 19 years.
Goodness. So you are still a teenager.
Yes, 19. I was still a teenager, manze.
So I'm just trying to imagine what is going through your head, your emotions, how psychologically uko disturbed. Milango iligongeshwa ya prison, uko ndani ya prison, unalala na watu, hauna panti, hauna bra, uko pregnant na uko 19. I'm trying kufikiria hizo vitu zote na ninaona hapa ni Mungu tu alikusaidia hukuwa crazy.
Pale unaweza kuwa crazy, let me tell you, because unapata unajiongelesha. Mimi nilikuwa najiongelesha sana na yani mimi kwanza hata nasemanga enyewe machozi ishangi. Each and every day before I sleep I used to cry. Ile inaitangwa kulia kulia. Ukisikia kwanza you can go crazy. Unaona polisi anakuja kuitana, unafikiria ni wewe, unahauka tu. Because each and every day unakwanga ukingoja kitu new.
Na kuna ile ambayo unafikiria kuna mtu atakuja kusaidia utoke huko.
Yes.
So for 6 weeks ulibaki ukiongoja, but ikawa every week every week inaenda na mama bado hajapatikana.
Haijapatikana. Let me tell you, hata ukiwa pale prison, hata mtu akikwambia alizoea, hakunanga kuzoea because whatever runs there ni mambo ya uchungu. Pale hakuna freedom. Pale safeguard ungekuja kuniona ungeniletea kitu ya kukula pale. Sababu ya especially sababu ya maybe watu wenye wana run menstruation periods, there is a certain panty ulikuwa unaambiwa ununue, zile hazina bra, you know them, blada zenye hazina blada.
Yeah.
Hizo ndio marafiki zangu walikuwa wanaambiwa waniletee. Kuna hizo panty hazina blada, but ukijulikana uko na mimba wewe uvai. 'Cause the following day ukifika unapewango kitu upimwe, na nilipopimwa ndio sasa niliwekwa kwa watoto.
So wakaona wewe uko pregnant.
Sasa hapo ndio ilikuwa shida.
Wakaona wewe uko pregnant.
Yes, nikapelekwa kwa seli ya watoto.
Kwa hivyo sasa wewe huku experience kukaa na hawa wasichana wengine.
Nilikaa once na ilikuwa nini? Ilikuwa nightmare.
Okay. See, one night.
Let me tell you, wacha nikuchekeshe why it was nightmare. Usiku sasa umekaa pale peke yako unalia unalia mpaka watu wanakuja kuambia sasa wewe msichana utashinda ukilia na wewe kwanza umepoison mtoto, utaishi huku. Wewe utakufia huku. Sasa ukisikia hiyo tena inakufanya ukue crazy. Watu unaona tu kila mtu anakuangalia tu ina suspense, alafu uko juu ya venye watu huko hakuna makeup, hakuna kila mtu ameshukwa lines nane, kila mtu anakuangalia tu hivi, wewe ni newcomer. Usiku tulipolala, mimi nashangaa ni kwa nini ya watu wananiambia nilale. Hiyo that's another thing that could made ingefanya mimi mwenyewe nikuwe crazy. Nashangaa mbona wananiambia nilale na huyu msichana. Kumbe huyu msichana usiku ni wale watu wa kufanya vituko usiku. Mimi nikiwa nimelala nilianza ui, okay. Nikiwa nimelala nilianza kusikia mtu ni kama ana inaitangwa ile incarnation, ile kujiongelesha mambo to do with mambo na ushetani. Mimi wacha nikwambie safeguarding. Incarnation unaitanga aje hiyo mambo wase huendanga kama ni kwa warogi una
Oh, incarnation.
Incarnation. Mimi wacha nikwambie safeguarding, haki mimi Mungu aliye uhai. Na niko na stress zangu hapa, sijalala, sijafunga macho. Watu wameanza sasa kuongea hizo incarnation, huyu amechukua, huyu mwingine amechukua, ule mwingine amechukua. Hey, wameanza kuscream usiku. We, nakwambia safeguarding, mimi sasa nililia yangu yote. Ah, huko unaweza kuwa wazimu, vituko ziko huko.
Sasa
Polisi wakakuja, wacha watu waanze kuchapwa nyahunyo.
wanasema nini wakiongea hivi? Wanasema nini wakiongea hivi?
Si ni ile sijui kama ni maroho huko, hata unaweza adapt maroho matu no adapt maodo, you can adapt so many evil spirit there.
Machafu, uchafu mingi sana huko.
Uchafu mwingi sana. Juu hata walikuwa wananyamazishwa na polisi na kupigwa.
So one thing Okay, one thing tungependa kuuliza, wakati wakiwa huko, kuna watu walikuwa wanajaribu kufanya tabia mbaya like kushikashika mtu ama kufanya vitu zingine ambazo ni chafu?
We, mimi nakwambia safeguarding, nilikuwa nimeanza kuambiwa, usikii, nilikuwa naambiwa aka ka model, aka ka model kanafanya nini huku? Kila mtu anakuja anashika nywele yako. But they give you some time, I think, to see you, kukuangalia. But sasa nilipokaa huko ndio nilikuwa nasikia huyu ni bwana ya huyu, huyu na huyu. Pale kuna kiu. Pale kuna kiu, pale kuna adults ambao wako adolescent. So wanakudhimera kwanza before. But sasa mimi the following day ndio nilitolewa hiyo ya watu wengi. Mimi nilipelekwa ile watoto yenye ilikuwa na watu few tu.
Walipojua uko pregnant.
Yes, the following day.
Kwa hivyo wewe ni bahati ilikushika, kama haungetolewa huko probably ungekuwa
Bibi ya mtu ama bwana ya mtu. Na it is allowed sababu these things happen there.
Oh my goodness. Huko kwa prison zina happen.
You can imagine ukiwa umefungiwa for 10 good years. Ũgwĩka atĩa onawe?
Unajua ni kwa sababu gani nimekuuliza hiyo swali? Kwa sababu kuna watu huwa wanasema those things do not happen huko.
They do, they do. It is called lesbianity.
Lesbianism.
Imejaa huko. Ni ile unasikia tu mtu nika huko nikaanza kuambiwa ndio ule fulani na fulani hawachanangi, fulani na fulani wanakuanga, yes.
Okay. So definitely I think tumeweza kutuongelesha kuhusu how you are feeling mentally, psychologically, physically. Hukuweza of course, manake sasa of course you and your brother are separated.
Yes.
Swali ambaye tungependa kujua vizuri, did your father Kamotho ama hata yule bibi yake, did they ever come to visit you huko ndani?
I told you I tried to call them. That's why you heard me in Lynn Ngugi show. I said I just wanted to dad ukuje tu unione. Maybe hata ungeshikwa na huruma uniondoe kule. But they never came. That is one thing that parents should.
They never walinitupa, wakanitupa huko.
Kwa hivyo intention yao ilikuwa ni uende jela, wamalizie hiyo story yako hapo.
Niangamie huko.
Ndio mama alinihug, ndio nikaona mama yako ataishi kwa mama yako. Na swali ya kwanza niliambia mama, mimi hata nikiwapiga, hiyo yote tulikuwa tumefunzwa kama mafunzo. Sisi hatukuwa chukia hata wale watoto wako huko, tukimanage kuwatoa wanakupenda sana, na ni brainwash.